Uzito wa uongozi wa taifa letu wakati huu. So we are going to make it as a people of Kenya. Mimi nimefurahi sana, nimewasikiza kwa makini kutoka MCA wetu na wabunge na sisi wote tuliosema kwa mambo ya maendeleo ya Kiambu County na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nimewasikiza kwa makini na yale mambo yote nimesema yako katika mipango yetu ya serikali, msikuwe na wasiwasi. Maneno ya barabara hapa ni maneno ambayo tunaelewa vizuri, barabara za Mau Mau na barabara zile zingine zote. Kwa muda wa mwaka moja nimekuwa nimetembea nchi nyingi kutafuta vile tunaweza kusukuma maendeleo ya Kenya, na nimepanga marafiki wengi. Tuko na marafiki sasa wa World Bank, tuko na wa IMF, tuko na wa Marekani, tuko na wa China, tuko na wale wengine wote. Hii barabara yenu ni deni yangu kwenu, nitalipa. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni? Mimi niko tayari hapo. Nitawalipa, mtashangaa. So barabara hii tutajenga, tutaweka lami, tutaongezea hizo zingine za kando kando ili tuhakikisha kwamba hii Lari inapata tofauti kupitia kwa maendeleo. Hata hii barabara kubwa hii kuna msongamano mkubwa, hii highway ya kwenda mpaka Nakuru, mpaka Eldoret, mpaka Malaba. Pia nimeongea na rais wa Ufaransa ambaye tulikuwa tumekubaliana na yeye wajenge hii barabara, wamekuwa na matatizo. Nimeketi chini na yeye mara mbili. Mara ya mwisho ilikuwa karibu wiki 3 iliyopita, na kuna vile tumekubaliana, kwa sababu mimi nataka hii barabara tuanze kujenga from next year. Na tunataka tujenge sio hata ifike Nakuru, tunataka tusukume mpaka ipite Eldoret, iwe leni 4, ndio tupate nafasi ya kutembea katika taifa letu la Kenya bila vizuizi na bila matatizo. Vile vile nimewasikiza barabara ndogo mmesema ya kwenda sokoni hapa Mai Mahiu. Huyu MCA amesema hiyo barabara nitaona vile tutapanga. Mbugua, si umesikia hiyo maneno? Nimekuja na huyu Mbugua PS wangu wa mambo ya barabara ndiye aweke. Si umesikia vile nimesema wewe Mbugua? So tumekubaliana hiyo kazi tutashirikiana pamoja. Vile vile huyu MCA wetu amesema mnatafuta nafasi kama 10 ya kazi. 10 ni kidogo mheshimiwa. Tunataka kazi nyingi, si ndio? Na kuna vile tumepanga hapa kwenu tayari. Nimeongea na mjumbe wenu, nimeongea na huyu gavana wenu, tumepanga, mlisikia tunapanga mambo ya affordable housing hapa Kiambu.